Ninaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, Salim Abdallah Try Again, tuweze kuzungumza naye hapa. Alikuja kuzungumza na wachezaji aweze kutuambia nini ambacho amezungumza nao, lakini matumaini yake kwa Simba Queens yako wapi? Habari kiongozi?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema.
Umezungumza na wachezaji wa Simba Queens, bila shaka umewapa hamasa kuelekea mchezo wao wa fainali ya CECAFA kwa upande wa wanawake. Kikubwa ambacho umezungumza nao ni kipi?
Kwanza tumekuja kuwatakia heri, kuwapa motivations, kuwapa blessing na kuwapa ujasiri wa kwenda kupambana na kuwakumbusha kwamba hii ni fainali na fainali haiwi ndogo, wasichukulie mzaha mzaha, na kwamba macho na akili za Watanzania ziko nyuma yao na serikali yetu na Afrika Mashariki kwa jumla, kwamba wote wako nyuma yao kwa ajili ya fainali hii ya leo. Kwa hiyo ni vizuri wakaweka akili na nguvu zote kuhakikisha kwamba hili kombe hawalipotezi.
Lakini matamanio yako kiongozi kwa Simba Queens ni yapi?
Natamani Simba Queens kwanza wachukue ubingwa huu wa CECAFA, lakini natamani pia wawe mabingwa wa Afrika huko mbele ya safari. Lakini safari moja huanzisha safari nyingine. Kwa sasa tunatamani Simba Queen wawe mabingwa wapya wa CECAFA.
Nini mnajivunia kama viongozi kwa Simba Queens?
Kwanza tunajivunia wachezaji wetu. Wachezaji wetu wengi wana experience na tumesajili kutoka nchi mbalimbali. Tumesajili kutoka Ghana, tumesajili kutoka Congo, tumesajili kutoka Kenya, tumesajili kutoka Nigeria, tumesajili kutoka Burundi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba how serious we are, kwamba tumeweza kusajili wachezaji wa namna hiyo. Nia na madhumuni ni kuleta wachezaji wenye quality ambao wanakuja kupambana, lakini pia kuwafundisha mabinti zetu wa hapa namna bora zaidi ya kuwa bora zaidi. Yes.
Na kikubwa ambacho umekiona sasa kwa Simba Queens na mwenendo wao sasa, labda unauonaje?
Naona wanakwenda vizuri, wachezaji wengi ni wapya, ile chemistry bado inakuja taratibu. Naamini kwamba wakikaa baada ya muda mfupi ujao, Simba Queen itakuwa ni timu ya hatari sana katika ukanda huu, kwa sababu nikiangalia viwango walivyo navyo wale mabinti na quality. Nadhani umemwona yule mchezaji kutoka Kenya anaitwa Caroline. Fantastic. Lakini pia nimemwona mchezaji wa Nigeria anaitwa Barakat kama sikosei. Yani ni hatari. Nimemwangalia yule binti wa Burundi, yule midfield anapiga pasi kama haoni vile, lakini pasi inafika. Kwa hiyo unaweza kuona ni watu wana enjoy football, wanajua football na wako passion, wana passion ya football. Na kitu cha kwanza katika football ni passion. Ukishaupenda huu mchezo basi vitu vingine vinakuja. Yes.
Lakini fainali hii kwenu sasa ya Simba Queens kutinga fainali ya CECAFA ina maana gani kwenu?
Sisi kama viongozi, kama bodi, kama Simba Sports Club, kwetu ni faraja, kwetu ni moja ya achievement kwenye uongozi wetu, kwa sababu kila kiongozi anapenda kuwa na achievement ambazo amezifikia. Moja ya achievement ya uongozi wetu itakuwa ni kusema kwamba tulifika fainali ya CECAFA, lakini pia tulichukua ubingwa wa CECAFA. Hiyo itabaki milele miaka 600 huko mbele, haitafutika. Watoto wetu, wajukuu zetu watakuja kusema kwamba viongozi hawa walifanya moja, walifanya kama ambavyo leo tunawakumbuka kina Kibadeni na wengine wengineo kwamba walifanya hivi, na sisi tutakuja kukumbukwa katika vizazi vijavyo.
Kwa wale ambao wanataka kuja uwanjani kushuhudia mtanange huu, lakini pia ambao watashuhudia kwenye television, neno lako ni lipi kwao?
Kwanza waje kwa wingi, waje kwa wingi pale Chamazi kuhakikisha kwamba wanaipa support timu yao. Tuweke mbali kabisa upinzani wetu wa hapa ndani, tutanguliza utaifa mbele, tuje tuwashangilie mabinti hawa, tuwape nguvu mabinti hawa, tutangulize utanzania wetu mbele, tutangulize umoja wa Kitanzania, umoja wetu wa kitaifa, ili kuhakikisha kwamba mabinti hawa wakichukua ubingwa ni faraja kwetu sisi wote, aidha uwe timu A au uwe timu B. Kwa hiyo hawa wanakwenda kutetea bendera ya Tanzania, sio bendera ya Simba peke yake, ni bendera ya Tanzania na bendera ya East Africa. Kwa hiyo naamini kabisa tutakapokuja pale tukawashangilia, tukawapa nguvu, mabinti hao watapata nguvu na inshallah ubingwa huu unaweza kubaki katika nchi yetu.
Inshallah kupitia Simba Queens sasa soka la wanawake Tanzania unaliona wapi?
Tumetoka mbali na tunakokwenda ni mbali zaidi. Tulikotoka ilikuwa ni kichekesho kidogo, lakini sasa tuko pahali pazuri. TFF wamefanya jitihada kubwa kutunga kanuni mbalimbali za kuhakikisha kwamba soka la wanawake na vijana linakuwa.
Limesaidia kuchagiza maendeleo haya unayoyaona. Kwa hivyo naona kabisa kwamba mpira wa wasichana katika miaka michache ijayo unakwenda kuifunika soka la hawa wengine, kwa sababu ukiangalia soka la kina mama kuna enjoyment fulani unaipata, ni tofauti na soka la kina baba. Kwa hiyo mimi naona kama tutafika huko, inaweza kutokea siku kuna mechi ya senior team taifa, lakini kuna mechi ya Simba Queen Uhuru. Usishangae uwanja Uhuru kajaa uwanja kwa sababu ya ile ladha ya unajua ni kuna ladha yake kumwangalia mwanamama anacheza mpira, hasa wa miguu ambao si asili yake. Sisi tulikuwa tunajua uko nyuma tunazaliwa kwamba kina dada wanacheza netball, lakini sasa tunacheza football. Kwa hiyo ni kitu kipya, ni kitu ambacho kinahitaji watu wote wadau wa mpira wa miguu tukisukume, tuwasaidie, tuwa encourage kwamba zamani wanaonekana labda wachezaji wa kike kucheza mpira ni uhuni. No, hapa kuna wachezaji wana watoto, wana familia na wanaendesha familia zao kwa ajili ya mpira, kwa ajili ya mshahara wanaopata kwenye klabu zao. Kwa hivyo niseme kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Kazi sio kubeba mizigo Kariakoo au kubeba mizigo Tandale. Hata hii ni kazi ambayo inaweza kukupatia kipato. Kwa hiyo na waasa mabinti hawa na wengineo wanaotaka kujifunza, wanao wenye passion ya kucheza mpira, wacheze mpira, utawasaidia kimaisha. Leo tuna wachezaji hapa wako Uturuki wametoka Simba. Tuna wachezaji wako Switzerland wametoka Simba. Tuna wachezaji wamekwenda Israel wametoka Simba. Sasa hivi tuna barua kama 4 wachezaji wetu wanatakiwa kwa majaribio kwenye nchi za Europe. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona kwamba hii ni fursa. Ni fursa ambayo iko open, kila mtu anaweza kuitumia, anaweza akafaidika nayo. Kwa hivyo ni wakati wao sasa kuona kwamba hii ni fursa, waitumie.
Bila shaka kuna makubwa yanakuja kama vile ambavyo tunashuhudia kwa Simba Sports Club, kwa Simba Queens pia tutayaona huko.
Ni kweli, kwa sababu hata mwekezaji wetu Mohamed Dewji anafuatilia zaidi Simba Queen kuliko hata senior team. Na haya si maneno yangu, ni maneno yake mwenyewe. Kwa hivyo nafikiri labda na yeye anaweza akafikiria kuinvest zaidi kwenye eneo hilo, kwa sababu ni mpenzi wa football ya kina mama. Yes.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba Sports Club, Salim Abdallah almaarufu Try Again, tukiwa tunazungumza naye kuelekea mchezo wa fainali ya CECAFA kwa upande wa wanawake, Simba Queens wakienda kumenyana na She Corporates kutoka kule Uganda, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 za usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.